Nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeandaa onyesho la kwanza la kihistoria la kutangaza vivutio vya utalii na fursa zilizopo katika nchi husika, huku onyesho hilo likitarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mjini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 16 Oktoba 2021. Katika onyesho hilo kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo ngoma za asili, kutembelea baadhi ya vivutio vilivyopo nchini Tanzania, huku dhima ni kuzungumza lugha moja isiyo utalii na kukichagizwa na mashirikiano katika mwingiliano wa wageni wa utalii kutoka nchi moja kwenda nyingine, hasa kwa lengo la kutengeneza uhusiano mzuri wa kiutalii katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wadau wa utalii, wafanyabiashara, wawekezaji, viongozi wa serikali, mashirika ya kimataifa ya kuendeleza sekta za utalii, maliasili, wanyamapori watakutana kwa nia ya kufahamiana, kujua fursa za nchi husika na kujua namna ya kuimarisha soko la utalii la ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa katika hichi kipindi cha Uviko 19. Balozi wa kujitolea kutangaza utalii Isabella Mwampamba akiwemo kati ya wadau amefika nchini Kenya leo tarehe 6 mwezi wa 10 2021 na kupata nafasi ya kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Kenya Mheshimiwa Daktari John Simbachawene na kujadili tukio la kihistoria na la mara ya kwanza kwa Tanzania kuandaa onyesho la utalii kwa nchi ya Afrika Mashariki huko mjini Arusha.
Kwanza ni furaha kwa Watanzania kwa ujumla wake. Tunahamasisha kwanza makampuni mbalimbali, wananchi mbalimbali waweze kujitokeza kuweza kushiriki katika tamasha hilo. Vile vile tunahamasisha taasisi, makampuni kutoka katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Kenya ambayo sisi kama ubalozi tuko hapa, waweze kushiriki katika hilo tamasha ambalo litatoa fursa za kuwakutanisha watu mbalimbali, makampuni mbalimbali ambayo yatashiriki katika hilo tamasha. Kwa hiyo kwa Watanzania ningependa kuwasisitiza ni vema tujitokeze kwa wingi kama makampuni, kama watu binafsi, tuweze kushiriki katika hilo tamasha ambalo vile vile taasisi vile vile zinazohusika na masuala ya kiutalii nchini Tanzania na katika nchi zote za East Africa waweze kushiriki katika tamasha la kwanza la utalii kwa nchi za Afrika ambalo litafanyika mjini Arusha kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tarehe 16.
Pia Mheshimiwa Balozi Dr. Simbachawene amehamasisha na kuwaomba Watanzania kwa ujumla, lakini hasa wa mkoa wa Arusha na viunga vyake kuchangamkia fursa hii adimu ya ugeni huu, kulinda amani na usalama, kutoa huduma bora katika biashara, pia kuhudhuria kwa wingi katika kuhamasisha onyesho hili la kihistoria kuanzia tarehe 9 hadi 16 mwezi huu, na kusisitiza Watanzania wanapaswa wajue utalii ni ajira rasmi.
Kwa hiyo mimi ningependa kuhamasisha Watanzania kwa ujumla tuiweze kuitangaza nchi yetu, tuweze kushiriki moja kwa moja katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na mambo ya utalii kama vile kushughulika katika mapokezi, kama tour guides, kuwatembeza watalii katika mbuga za wanyama. Vile vile tunahamasisha katika mahoteli mbalimbali waweze kutoa huduma nzuri kwa watalii wetu ili waweze kuipenda nchi yetu na kuweza kuitangaza vizuri wanapokuwa wamerudi katika maeneo yao. Hilo ningeweza kulijibu katika hilo na kuhamasisha Watanzania kwa ujumla wake kupenda shughuli za utalii na kuzichukulia kama ni ajira rasmi.
Akiwa katika ofisi za Wizara ya Utalii na Wanyamapori ya nchini Kenya, Bi Isabella Mwampamba, Daktari Kezia Odemba ambaye ni mkurugenzi wa utalii, na kusema onyesho hilo ni fursa pekee kwa nchi wanachama kuonyesha vivutio vya utalii na kuvitangaza katika jumuiya yenyewe na nje ya jumuiya, kwani ni vyema kuwa na lugha moja yenye nguvu katika jumuiya katika kutangaza utalii.
Thank you very much, Isabella. I'm happy you're here to discuss about the expo because it has been done during a very short time. The decision was taken recently, and we're happy that there's progress. People have already shown interest, and some have even paid. And we want all our three countries, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo, to be part of it. And it's going to take place in Arusha. And so we are looking forward to it, and it will be from around 9th to 16th. And we will have talks from different dignitaries of our different countries, and we'll have events, we'll have traditional dancers, we'll have just a fun fair.
And the benefit of this is that we want our countries to start thinking of themselves as one destination. Because isiwe ati mimi ni Mkenya, tuna market Kenya, mimi ni Mtanzania, I'm just marketing Tanzania or Uganda. So we want, if a visitor comes, he's able to visit all our three countries so that we do a circuit in East African, not even three countries, all our East African countries, eh? About six countries, eh? Because we all have different exciting products and we want to showcase them, and we want to open our region to other Africans to come in.
Dr. Kezia alimalizia kwa kumpongeza balozi wa utalii kutoka Tanzania Madam Isabella Mwampamba, na alishangazwa sana na moyo wake wa kujitolea na angependezwa awe balozi wa kutangaza utalii wa Afrika Mashariki kiujumla.
Nimefurahi sana kusikia ati kuna tourism ambassador anakuja hapa kuzungumza nasi, sababu ingawa tunakutana nao kwenye, sijaona mwingine amekuja hapa so far wa nchi ingine. Sasa tunafurahi sana kwa hao watu pia wanatusaidia to speak positive about our country, wanasaidia image ya nchi zetu. Kwa hivyo hata kama ni Mtanzania atakuwa anaongea, lakini yeye anatoka East Africa. Kwa hivyo kila mtu atajua huyu ndio ni Mtanzania but ametoka East Africa. Na ile kitu anaongea juu pia ni about si Tanzania pekee but ya sisi wote wa East Africa. So tunafurahi sana, hata tunataka tumuite East African Ambassador, Tourism Ambassador, sio tu because kama hatuna si tumchukue.
Jumuiya kwa sasa inahamasisha sana utalii wa ndani na imesogeza huduma nyingi za kitalii kwa wananchi katika kuhakikisha wananchi wanapenda na kuwa na utamaduni wa kutembelea vivutio mbalimbali, kwani wao pia wana nafasi ya kujifunza, kuburudika na kutangaza kwa wengine ili kukuza uchumi wa jumuiya yetu. Tukutane tarehe 9 mwezi wa 10 katika viwanja vya TGT Arusha, na langu jina ni Mubaraka Yona Mudathiri Mande.